Tunawatangazia mimi Nadia Hamisi nikishirikiana na mwenzangu Jami the Boss Lady, tunawakaribisha sana kwenye ukumbi wa Birmingham Palace siku ya tarehe 27 kwenye usiku wa pambe za vijora, usiku wa kujimwaga mwaga au kujiachia.
Mimi Jemi Boss Lady pamoja na rafiki yangu mpenzi Nadia Khamis tunapenda kuwakaribisha katika Pambe za Vijora itakayofanyika katika huu ukumbi wetu Birmingham. Karibuni sana, msikose. Ni usiku wa kufurahi, mambo ya Kiswahili yatakuwepo, kutakuwa kuna mambo tofauti, surprise nyingi. Karibuni sana jamani.
Jua kwenye maradhi lazima upate dozi, na pia kwenye mapenzi upate wa
Naam, mpenzi mtazamaji unafuata moja kwa moja, hususan ni kwenye Sakata TV, lakini ni kwamba tuko tunayatayarisha matokeo yatayotokea kati ya wapenzi wetu. Nafikiri huyu ni mtangazaji wetu Nadia anayopita mara kwa mara kwenye Sakata TV, lakini mpambe wake ni mwenzetu akiwa ni bosi Warda, bosi lady. Kwa hiyo wana jambo lao, naona wanacheka. Naam, bosi lady, ningependa nikuulize hapa tuko Birmingham, Brussels. Bahati mbaya kuna michezo iko inafanyika katika ukumbi, lakini hapa kutakuwa nini hasa? Naona umevaa kijora.
Hapa tuko kwenye ukumbi wa Birmingham Palace kama tulivyowaambia, hapa ndo ambapo tutafanya shughuli yetu ya pambe za vijora. Niko na mtayarishaji mwenzangu mkurugenzi the Boss Lady Jamila ambaye tumeshirikiana kuandaa usiku wa pambe za vijora.
Naam. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba hawa ni wapenzi wetu na ndio maana Sakata jambo hili tumelivalia njuga. Usisahau kwamba itakuwa ni vijora, alafu wanaume vikoi, Tutakuwa tunavalia vikoi.
Vikoi. Ndio. Tumeona tusiwapendelee tu wanawake na wanaume pia tuwaalike.
Kwa hiyo siku za usoni kutakuwa matangazo mazuri kama haya. Mpenzi mtazamaji,
Inshallah yote itafanyika hapa. Vurugu zote zitakuwa hapa.
yani hapa kutakuwa vurugu.
Yaani hapa kutakuwa patoshi. Patachimbika.
Mpenzi mtazamaji, hii yenyewe ndio Birmingham na siku yenyewe tayari ni kwamba imeshakamilika.
Inshallah.
Kwa hiyo usisahau kwamba kiingilio ni 40, halafu kwa wale wanayotaka nafasi ya heshima tukisema kwamba wanaoitaje VIP, lakini patakuwa na VVVIP, ndio tutawatafutia bei baadaye.
VIP.
Lazima upate dozi.
Kwa hiyo tiketi zianze kuhusikana.
Tiketi tushatangazia tiketi zianze kuuzwa, watu waanze kununua tiketi kwa sababu muda ni mchache. Muda ni mchache. Baada ya Ramadhani tutakuwa tena zoezi.
Yani watu wafanye zoezi.
Kwa hiyo
Mpenzi mtazamaji, zoezi hapa tuko Birmingham Palace.
pale
Kwa hiyo ukitaka kuja Birmingham Palace, mpenzi msikilizaji aidha mtazamaji, usizani kuna wasiwasi. We panda metro, panda tram, panda basi mpaka saa 12 ukumbi utakuwa ungali wazi. Yaani tangu saa 4 za usiku watu wanakula, wanakunywa.
ndio shughuli yetu inaanza saa 1 usiku. Tutaanza kwanza mapicha.
Unajua watu wanakuwa wanaulizana, umeanza wamejaa.
Shughuli inaanza saa 1 rasmi.
Hawa ndio
Shughuli inaanza rasmi saa 1 usiku, kutakuwa kuna red carpet, mapicha kama yote. Saa 2 Kivurande anapanda uwanjani.
Kivuranda.
Kivurande
Watu wengi hawajaamini kama Kivuranda atakuja.
Wataamini inshallah, tuombe
Pamoja na MC mwenzangu Wanjara.
kabisa. Mwenye jina
Tena Wanjara hapa anapajua, amekaa hapa Wanjara. Ulikuwa unajua hivyo? Amekaa Anderlecht.
Fahamu Rashida
Wanamwita Rashida.
Rashida, anaitwa Rashida Wanjara, MC
Wanjara.
Basi Rashida mimi ninamwita Sharoni, wengi wanamwita Sharon.
mwenye wali wake. Yes, kabisa.
Sharoni basi Brussels hapa ni Anderlecht, Birmingham unakujua. Kwa hiyo wale wasiokuwa na wasiwasi, mpenzi mtazamaji, punde tu utaona kwenye sanamu zetu mwenyewe Rashida Wanjara pamoja na Warda, yeye ni mtangazaji, baadaye atamuhoji mwenzio, lakini yeye ndio boss lady. Hawa ndio wana organize. Sisi Sakata tunalibeba mgongoni. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usishindwi kuja kuona viroja, au sio?
Kabisa, tunawaambia waje kwa wingi. Pambe za Vijora tarehe 27, msikose. Tutakuwa na Kivurande Junior,
Rashida Wanjara.
msikose.
Kwa hiyo wakishirikiana na Sakata TV, usikosi kuja na tukikutakia funga njema.
Ramadhan Karim.
Ramadan Karim.